Kwa majina naitwa Mwalimu Anastasia Francis Mo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Kimbiji, ni mwalimu wa masomo ya lugha specifically katika masomo ya somo la Kiingereza na Kiswahili. Kwa mafunzo haya napenda kwanza kuchukua nafasi kuwashukuru wadhamini wa mafunzo haya ambayo ni Good Neighbors, ambao kwa kutuletea wakufunzi ambao wameweza kutuseminisha juu ya swala zima la competence based curriculum. Na kwa kupitia mafunzo haya ambayo yalichukua ndani ya siku 3 yameweza kutusaidia sisi kama walimu katika kuboresha kile ambacho tulikuwa nacho katika udogo au kama tulikuwa tunakifanyia kazi sio kwa asilimia kubwa kwa kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia. Lakini kwa mafunzo haya tumeweza kupata ujuzi mkubwa, approaches mbalimbali ambazo sisi kama walimu tunaenda kufanyika kuwa ni facilitators, lakini sehemu kubwa ya mafunzo ya darasani kwa mwanafunzi ni yawe student centered, nikiwa na maana kwamba mwanafunzi ndio anayetakiwa kuwa ni source ya material. Kwa maana yake mimi nitakuwa ni kama mwalimu ambaye ninasimamia mtaala ili yeye mwanafunzi kile anachojifunza darasani kiweze kumsaidia katika mazingira ya nje ambayo yanamzunguka. Kwa kusema hayo, pia yako mengi ambayo tumejifunza ikiwemo pia pamoja ya managerial skills, namna gani ambayo kama mimi mwalimu ninaweza kumanage darasa, ninaweza kumanage watu ambao wananitegemea nikiwa kama kiongozi. Lakini zaidi ya hayo pia namna nzima ya mfumo mzima wa namna ambayo tunaweza tukaboresha hasa tunapokuwa watendaji wakuu katika idara zetu na teamwork nzima, kwamba mimi naamini kama mwalimu ninatakiwa, siwezi mimi kama mimi kukamilika, lakini nategemea kuna teamwork ya walimu wengine ambao tukishirikiana kwa pamoja, ambao kama hapa tuna semina ya walimu wa science pamoja na walimu wa lugha, kwamba mwalimu wa lugha namtegemea mwalimu wa science na mwalimu wa science ananitegemea mimi, ili mwisho wa siku tupate product nzuri ya wanafunzi ambao tunawafundisha.
Kwa majina naitwa Mwalimu Steven William Dastan, natokea shule ya sekondari Pemba Mnazi, kata ya Pemba Mnazi. Kwa ujumla tunashukuru sana kupata nafasi hii ya kuzuia mafunzo haya ya CBC. Kwanza kabisa yametujenga sana sisi kama walimu, kama wadau wakubwa ambao tunatakiwa tutekeleze mtaala mpya wa CBC katika mashule. Lakini pia kwa ujumla sasa nini ambacho tutaondoka nacho baada ya kutoka hapa kama walimu? Jambo la kwanza ni kuwasaidia walimu wenzetu ambao hakupata hii fursa kuja hapa kuweza kudevelop sasa hizi skills ambazo tumejifunza hapo kutoka kwenye mtaala mpya. Lakini pia vile vile wakati sasa wa kutekeleza mtaala kwa wanafunzi wetu, tunatamani wanafunzi wetu wote wana uwezo wa kuweza kuadapt sasa vitu mbalimbali, content mbalimbali, lakini katika namna mpya ya competence, kudevelop competence na uwezo wa kujibu maswali, lakini pia uwezo wao wa kuweza kufanya vitu hivyo kwa vitendo mashuleni.
Kwa majina yangu mimi naitwa Elisia Temu, ni mfanyakazi wa shirika la Good Neighbors, na leo tuko hapa manispaa ya Kigamboni. Tuko hapa pamoja na walimu wa masomo ya sayansi, English pamoja na mathematics, walimu zaidi ya 20, na lengo letu kubwa ni kuweza kushirikiana na serikali kuboresha elimu yetu hapa Tanzania, na tunatambua kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali yetu ya kuweza kuboresha mtaala wa elimu, na sasa tumekuja kwa pamoja kuona jinsi gani walimu wanaweza kumaster vizuri mtaala na kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu, lakini pia wanafunzi wanaweza kufaulu zaidi.